Apende asipende, huyu mwanaume hata kama aliacha miraa pale nyumbani atasahau. Hata huyu mwanamke hata kama alimwacha baba Praise, Baba Nice atasahau. Hata huyu kama alimwacha kijana kama atafanya nini? Atasahau. Haki ya kumsongesha mbele itakosekana. Na waombea kwenu waangalifu katika jina la Yesu. Kuna yale yanatufanya tutendewe na tutimiziwe. Wewe usicheze, kwa sababu wakati kabla wamalize, si wanaendelea, ile utakatifu wa Mungu unafanya nini? Unaondoka, unaondoka. Baba atangojea mama akuje, hakuji. Shughuli za mikutano itakuwa nyingi, shughuli za miganda zitakuwa nyingi. Chama chetu wanakutanika mara fulani, na ninaomba ruhusa baba ili niende. Akienda hatarudi, kwa sababu haki ya Mungu iliondoshwa ndani mwake. Mzee naye tulikuwa na mkutano na wazee marafiki wangu, na ndiye sababu nimechelewa. Wapendwa, unahitaji muujiza, unahitaji Bwana akutendee, unahitaji kufikia baraka zako. Naomba uwe mwangalifu katika jina la Yesu. Imekula wanaume imemaliza, imekula wamama imemaliza. Tulielewa hivi, kuwa na kiasi, kuwa na kiasi. Hii haizai mema, inazaa mabaya. Jumapili tulitangaziwa hawatakufa mwaka huu, waume wetu hawatakufa, wake zetu hawatakufa. Wenye mazao mabaya Bwana atuondolee. Ile siku ingine itafika, jamaa watatembea pamoja, na vile watakavyotembea hawatamaliza safari. Praise the Lord. Hawatamaliza safari. Hebu kuja dada wetu Claire, wacha hawa waendelee na kukula. Wacha hiyo hapo. Na mkula kabisa. Huyu si mke wako wala huyu si bwana wako, lakini mngali mnatembea. High five. Jamani, nasema hivi, hata kama wewe ni malaika hautatoboa. Iko aje? Sema ni fiti. Kumbe unanitishana nikikuona. Tulipoachana nilijaribu kulala nikashindwa.
Ama Right Bishop, Archbishop, hiyo ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni wewe, ukiangalia sura kama hii, hii ni sura ya kuacha. Wewe, hii si sura ya kuacha. Inakula haki ya mtu na utakatifu wa Mungu. Nakuambia wewe mwana Masaba, kuwa na kiasi.
Amen.
Mami, rudi pale, kula. Natangaza hivi, Bwana anaona na Bwana anajua na Bwana atakupea haki yako ili ufaulu. Tenda yaliyo haki, Bwana atasimama nawe. Naomba tusome mstari wa mwisho, kitabu ni cha Waibrania mlango wa namba 12. Mstari wa namba 14. Hebrews 12 verses 14.
Waibrania 12 mstari wa 14 unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni. Nabii anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na utakatifu huo ambao mtu hatamwona Mungu asipokuwa nao. Jamani, katika huo mlango neno la Mungu linasema hivi, Israeli wakafa wengi, hesabu ya watu 24 wakafa, hawakuonekana. Musa wakiwa pale hekaluni na Israeli wakawa wanalia, lakini mtu mmoja akawa na tabia yenye ilifanya Israeli ateseke kiwango hicho. Biblia inasema hivi, mtu kwa jina Mispa na mwanamke kwa jina Kosba wakatembea pamoja, kama vile tumetembea na dada wetu Clea. Walipotembea wakaonekana ni kuasi, wanaasi, na walipokuwa katika kuasi huko, naye Finehasi akawafuata, akawadunga na mkuki, Israeli wakapona. Natangaza kwa madhabahu haya, tunamaliza uovu wa kila aina. Kaa tayari, tunamaliza. Nasema tunamaliza. Nasema tunamaliza. Na kanisa la Mungu linaendelea. Nyumba yako inaendelea. Maisha yako yanaendelea. Bwana anasimama na wewe. Mbingu ikasema, Finehasi mtoto wa Eleazari, mjukuu wa Haruni kuhani, akaponyesha Israeli. Bwana anaangalia mtu wa kuponyesha kanisa ili tupokee baraka zetu mwaka huu. Lolote tulilolitenda, Bwana anajua, na haki zetu Bwana anatumilikisha. Natangaza kwa hao watumishi wa Mungu ya kwamba natangaza mema juu yenu.
Baba, utabarikiwa utokapo. Baba, utabarikiwa urudipo, na chochote utawekea mikono yako utabarikiwa. Mama, natangaza ya kwamba neema ya Mungu itakuwa nawe, utukufu wa Mungu utakuwa nawe. Pokea kibali katika jina la Yesu. Mama, ninatangaza ya kwamba unapofanya kazi, kibali chake Mungu kitakuwa pamoja nawe, utukufu wa Mungu utakuwa pamoja nawe. Mwaka huu ni mwaka wako. Bwana abadilishe historia yako. Naomba mrudi kuketi. Hawa watu ambao wamekuwa mahala hapa, ndoa zenu zitafaulu, kazi zenu zitafaulu, watoto wenu watafaulu. Kibali cha Mungu kitakuwa pamoja nanyi katika jina la Yesu. Jamani, katika kumalizia kwangu, ninaona kuna wingu imetandwa juu yenu, na hili wingu linatokana na jukumu ambalo utakalolipokea, kuheshimu madhabahu na kuheshimu mtumishi wa Mungu, kuheshimu viongozi wetu wa mitaa. Natangaza ya kwamba Bwana atawashughulikia. Kama uko na karatasi ama notebook, andika mahala. Yale mambo yatakayokutendekea penye huko, kuna glory za Mungu zitakuwa juu yako. Ndugu wetu Jethro Wafula, kuja hapa. Wafula. Mmoje, mmoje vizuri. Baraka zako zinakuja, kufaulu kwako kunakuja, utukufu wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Jethro, haya ni madhabahu haya ya Masaba, na jinsi na namna utakavyoheshimu madhabahu haya ya Masaba, njia zako zote zimekufungukia. Haya mafuta ninayokupea utatembea nayo. Ukifika kwako nyumbani, utamwaga kwa mlango, utamwaga kwa nyumba yako, utamwaga penye unalala, utamwaga penye ambako unapikia. Miguu ya aliye msaada wako na msaidizi wako anakuja katika jina la Yesu. Yale mafuta ambayo yatakayobakia, enda nayo pale kazini, umwage yote na isibaki. Hiyo kazi Bwana anaipanua. Shida ambazo umepitia, Bwana anaziondoa. Pokea kibali chako katika
Wetu twanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, utembea nasi.
Katika safari twanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, twanyenyekea.
Naomba Reverend Frisia aombe ombi la kumalizia lenye haukuwa unafanya, lenye haukuwa umepokea kupitia hayo maji. Bwana anakupokelesha. Wamama, Mungu awapee watoto. Wenye wamekuwa tasa, Mungu amefungua mimba yenu.
Amen.
Wenye wame miscarriage, Mungu ameondoa janga hilo.
Oh yes. Oh yes.
Wenye kazi zilikufa, Bwana amezifufua.
Oh yes. Oh God.
Wenye wamechanganyikiwa, Bwana amewapa watu na walio wagonjwa, Bwana amewaponyesha.
Oh yes. Asante. Wapone kwa jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru. Hakuna lingine tutasema. Kama kanisa tumepokea unabii huo, na sisi wote tuseme amina. Bwana, pokea sifa na utukufu, maana umetenda. Wagonjwa wamepona, milango ya pesa imefunguka, imani imekuwa. Jehova, wale wote wana mahitaji mbalimbali umetenda. Watoto tunashika wengi Bwana, milango ya maploti imefunguka, magari inafuatana, mapikipiki inakuja, njia za kwenda ng'ambo zinafunguka. Baba, yale hata hatujawahi ona na macho yetu inatendeka, miujiza na ishara inatembea na kanisa lako. Asante, maana wewe ni mwaminifu. Umesumbua mtumishi wako wiki mzima, hajalala ukinena na yeye, na tunaamini huo unabii umetimia na umetendeka kwetu na umeanza sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Yesu makofi. Asanteni sana wote, asanteni sana watoto, tumaliziwe.
Peana hizi maji.